Viva vijana, viva! CCM oye! Asante. Mimi ni mtiania ambaye chama kimeniamini baada ya kuchukua fomu, tukaja fomu, chama kikafanya michakato yake na baadaye kikanirudisha katika watiania watatu. Mimi ni mwanachama kama nilivyosema chama, lakini naamini mpaka nikafika kuomba nafasi hii ya udiwani, najua ziko changamoto katika kata yetu ya Mwembetogwa. Ziko changamoto mbalimbali ambazo zimenifanya mimi kama Robert Sheja Mabu kuziomba, ambazo nikiamini kwamba mtakaponipa ridhaa naweza kwenda kuzitatua. Moja, tunazo changamoto katika kipengele cha afya, tunazo changamoto katika eneo la kiuchumi, tunazo changamoto katika eneo la kimiundombinu, lakini pia tunazo changamoto katika swala la ajira kwa vijana wetu tuliosomesha. Pamoja na hayo, ziko changamoto zinazohusu mabalozi, ziko changamoto zinazohusu serikali za mitaa kiujumla, lakini pia ziko changamoto za kiujumla za kata. Mimi kama Robert Hamisi Sheja Mabu, mkinipa ridhaa, mkiniamini, naamini sitawaangusha, kwa sababu najua changamoto za kwenye afya ni kwa namna gani nitaenda kuhangaika nazo, na kwa sababu hiyo mimi sitakuwa mtu wa kujipendekeza halmashauri. Wajibu wangu mimi ni kuwakilisha matatizo ya wana Mwembetogwa halmashauri kwenye baraza la madiwani. Maana yake nitakuwa ni mtu wa kwenda kushikilia shilingi juu ya matatizo ya watu wa Mwembetogwa kwenye afya, kwenye elimu, kwenye uchumi pamoja na kwenye miundombinu. Lakini pia ziko changamoto ambazo tumekuwa nazo, inawezekana mtu kwa kujua ama kutokujua, hasa zinahitaji matamko na direction tu au mwelekeo wa kiongozi. Kwa mfano, kuna namna ya kusaidia wazee wetu. Kuna swala la TASAF, kuna wazee wengi hawamo kwenye TASAF, lakini walistahili kuwemo kwenye TASAF. Tuna swala la mabalozi kutokuheshimika, ni kwa sababu viongozi hawajaamua kuwakumbatia viongozi wenzao. Mimi kama Robert Sheja Mabu nitakuwa kiongozi wa kukumbatia viongozi wenzangu, na maana ya uongozi, uongozi ni kukusanya watu na sio kutawanya watu. Mimi nitakuwa sauti ya watu wa Mwembetogwa. Lakini pia tunazo changamoto kwa vijana kwa sababu hawana ajira. Hilo liko chini pia ya mheshimiwa diwani kama mwenyekiti wa Kamaka. Kabla ya ajira yoyote haijatoka halmashauri, madiwani wanatangaziwa kwa maana ya kupewa taarifa ya nini kilichoko ama kuna ajira gani zinaweza kutolewa. Kwa hiyo kama mimi ni mwakilishi wa kata, nitakuwa na wajibu wa kutetea vijana wetu walioko kwenye kata ili waweze kupata ajira. Sasa nitawajuaje hawa watu?
Halo, halo, muda umekwisha. Maswali wananchi wa Mwembetogwa. Karibu kule. Karibu ndugu pale. Unajitambulisha jina lako.
Asante mgombea. Kwa majina naitwa John Xavier Kipangule. Nimekuwa miaka 10 iliyopita mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Mwembetogwa, lakini leo umekuja na kusema unataka kwenda kutuongoza ngazi ya udiwani. Umeona nini sisi Mwembetogwa? Wewe unatoka Lyamkena alafu umekuja Mwembetogwa huku unataka kutuongoza sisi Mwembetogwa. Ina maana sisi Mwembetogwa huku hatukuandaa watu Mwembetogwa hapa mpaka utoke Lyamkena uje kutuongoza sisi? Asante. Swali langu, utatuongoza nini au utawafanyia nini vijana niliowaacha madarakani mimi wakati ujao miaka 5 inayokuja? Asante.
Asante. Cha kwanza naomba kusema kanuni ya serikali na miongozo ya serikali na Chama cha Mapinduzi inaniruhusu kugombea kwenye kata yoyote ndani ya halmashauri husika. Naomba niseme Mheshimiwa Fute yupo naweka mfano.
Subiri. Ndugu zangu, tumekubaliana hapa, sio eh? Sasa makofi ya nini? Tukae tutulie.
Aliulizwa swali inatakiwa ajibiwe. Si unaeleweka? Hilo limeeleweka, jibu swali.
Asante. Kuna mheshimiwa diwani alikuwa amemaliza muda wake kutoka Kitandililo. Alikuwa hakai Kitandililo, alikuwa anakaa mjini Makambako.
Jibu swali uliloulizwa.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kanuni inaniruhusu na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikanipitisha. Kwa vijana nimesema tutakuwa na database kwa maana ya taarifa ya wasomi tuliokuwa nao kwenye kata. Kitendo cha kuwa na taarifa ya kuwa na ile database ya wasomi tulionao kwenye kata, maana yake nilichotaka nimalizie hata muda ule kwamba ikitokea kuna nafasi zimetangazwa, mimi nikuja kuangalia kwenye database yangu ya kata kwamba ni wakina nani wanaostahili kwenye hiyo nafasi kutokana na hiyo nafasi iliyotangazwa, na kwenda kuwapeleka halmashauri na kusimamia angalau kama wako 10 hata wawili au watatu wapate. Tukienda kwa mwendo huo ndani ya miaka 5 nitakuwa nimepunguza wimbi la watu kukosa ajira. Asante.
Swali la pili, karibuni. Kijana pale. Kijana ulionyesha mkono pale nyuma.
Samani. Je, unatufanyiaje wana Lumumba? Barabara yetu hii ya kwenye samaki samaki hapa watu wanagongwa sana, unaweza kutuwekea matuta kwenye samaki samaki hapa, mtaa wa samaki samaki, barabara ya polisi? Tukikupa ridhaa, unaweza kututekelezea jambo hilo la kuweka matuta kwenye samaki samaki?
Asante. Kwa sababu nitakuwa ni mwenyekiti wa Kamaka, hilo jambo ni la kuongea na watu wanaohusika na barabara, na kwa sababu kiongozi nimesema ni wajibu wake ni kuunganisha watu na kuunganisha taasisi, na ndio maana mheshimiwa diwani anakuwa na afisa mtendaji wa kata, anakuwepo na watendaji wa chini, wote wale ni wasaidizi wake kwenye masuala ya kitaaluma. Kwa maana hiyo mimi nitashirikiana nao kuweza kuomba kama hiyo changamoto ipo kwenye wanaohusika na barabara, kuona je linahitajika kuweka matuta, na hilo kama ni la kuweka matuta na kuna changamoto za watu wengi kugongwa, maanake ni jambo la msingi. Naamini ni kulisimamia, na ukilisimamia linawezekana.
Swali la tatu, karibuni. Ndio ndugu pale, mpa mic.
Naongea kwa mdomo. Naitwa Alec Irenaeus Mneruka. Naomba kuuliza, kwa mfano shida ikitokea usiku, ni mpaka tupigie simu?
Uliza swali, uliza swali.
Au kaka, swali lako litaka kuliwekaje? Usiku shida ikitokea simu lazima upige.
Sasa jinsi ya kumpata kiongozi utampataje?
Uliza swali mwingine mwenyekiti, tuongozi wa mwisho.
Swali la mwisho.
Ndugu Chama cha Mapinduzi, moja kati ya sifa ya mgombea wa udiwani, unapaswa kuwa mwanachama wa CCM usiyetiliwa shaka yeyote katika eneo lako, mwadilifu na anayekubalika kwa wananchi kwa ujumla. Swali langu ni lipi? Ukiwa kama mgombea wa udiwani katika kata ya Mwembetogwa, taja changamoto nne zilizowahi kukabili wewe ama zilizokuathiri utekelezaji wako katika kudumisha maendeleo, ama ulishiriki vipi katika kushiriki na jamii husika juu ya maendeleo fulani.
CCM oye! Swali lake mimi niweke vizuri. Ndugu mgombea, ulishiriki vipi kwenye shughuli za kimaendeleo na wananchi wa Mwembetogwa? Si ndio hivyo? Ndio kona kona, hebu lijibu swali.
Asante. Mimi kabla ya kugombea nilikuwa ni katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Njombe.
Kwa namna hiyo nimeshirikiana na Chama changu cha Mapinduzi, hasa kwenye jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, kusaidia kutatua changamoto zinazowahusu vijana, na hilo limekuwepo na tumelifanya. Na baada ya kuondoka mimi ndio ndugu yangu amekuja akapata Mr. Godfrey Tweve. Kwa hiyo mimi ni mwana Mwembetogwa ambaye kwa namna yoyote katika changamoto zozote nitashughulika nazo, lakini kwenye masuala yanayohusu changamoto za dharura za usiku, na ndio maana tuna viongozi wanaitwa mabalozi na kuna wenyeviti wa nini wa mabalozi. Baada ya kutoka kwenye hiyo nafasi, kuna kiongozi anaitwa mwenyekiti wa mtaa. Baada ya kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa ndio unamkuta nani? Diwani. Kwa hiyo changamoto za haraka haraka kwa namna yoyote ile huwa zinaanzia kwa balozi, zikitoka kwa balozi zinaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, zikitoka kwa mwenyekiti wa mtaa zikienda katani. Huyu diwani hawezi kuzitatua bila kukaa na watu hawa wawili niliowataja. Na ndio maana nikasema kwa namna hiyo, na kwa sababu uongozi wangu utakuwa shirikishi, lazima tutatembea kwa sauti ya pamoja.
Omba kura.
Ndugu wanachama wenzangu na wana CCM wenzangu, mwaka huu ni wa uchaguzi, niko mbele yenu, ninaomba kura zenu za ndio. Najua changamoto zilizopo kwenye kata yetu ya Mwembetogwa. Tunayo mitaa mitatu, Mwembetogwa, Lumumba pamoja na Azimio. Changamoto zake tulizonazo kwenye kata nazijua, inawezekana kuliko hata yule anayesema ni mwenyeji. Naombeni, mimi ni kijana.
Omba kura, omba kura, omba kura.
Asante. Mimi ni kijana. Ujana wangu huu sitaharibu kwa sababu nataka kesho mniamini tena. Naombeni kura zenu za ndio siku ya kesho, na Mungu awabariki, awabariki sana.
Asante.